Nimesikia kauli zinatembea tembea mitandaoni za wakala wa mchezaji Meddie Kagere akimlaumu kocha wetu. Nipende niwaambie kazi ya mawakala haifanyiki kisawasawa. Hiyo sio kazi ya agents of football. Anamkosea heshima kocha. Lakini bahati mbaya sana hata kanuni zilizofanyiwa marekebisho hazifahamu juu ya substitution. Simba imecheza mchezo ule, tumefanya sub za lazima mbili. Hapo kabla tulishafanya sub ya Mzamiru kwa Morrison, lakini Lwanga na Onyango wakaumia, ikabidi tuwaingize wachezaji wawili kwa lazima. Substitutions zinaruhusiwa tano, lakini kwa mikupuo isiyozidi mitatu. Yaani pale tungeweza hatukuwa na nafasi ya kufanya substitution nyingine. Lakini hata hivyo yeye sio kazi yake. Lakini mimi nalaumu hata wanaomhoji. Wakala anazungumzia maslahi ya mchezaji wake, azungumzia habari ya timu, performance ya timu. Sio kazi ya wakala duniani. Hakuna wakala anayefanya hiyo kazi. Hapa katikati kulikuwa na yule manager na wakala kakaangu Eli Mzozo alikuwa anazungumzia maslahi ya mchezaji wake. Hawezi kuzungumzia performance nani kapangwa. Kwa hiyo kila wakala wa mchezaji naye ajitokeze aseme mchezaji wangu hajapangwa. Boko alikaa nje muda mrefu sana hapa. Mbona wakala wake kusema? Yaani kwamba unamlaumu kocha unasema una maelezo yako binafsi, so what? Simba kazi yake, mimi hasa kazi yangu ni kulinda image na brand ya Simba, ikiwemo wachezaji, makocha na viongozi. Tunamheshimu sana ule wakala. Please, please, na tunamheshimu Meddie Kagere. Please, asifikishe huko. Hatuwezi kuwa wakala anampangia kocha nani acheze nani asicheze. Hana haki hiyo. Hana mwenye haki hiyo. Sisi hatuna haki hiyo kumpangia kocha. Atakuwa wakala mchezaji. Kwa hiyo kila wakala naye aje aseme mchezaji wangu mimi, yani itakuwa haiwezekani. Mpira wapi huu? Tuheshimu taaluma za watu. Yeye tunaheshimu kazi yake aliyofanya, tunampenda, ametuletea mchezaji mkubwa mzuri aliyetusaidia, top scorer wetu for 2 years, lakini hana legitimacy ya kumpangia kocha wetu kikosi wala substitution. Hajapata haki hiyo na hatapata. Hii Simba kubwa sana. Simba kubwa sana. Simba kubwa sana. Mimi sipendi michezo hii ya kumshtumu kocha wetu sisi. Kwa hiyo sisi tumetolewa, tumekubali. Hatumshtumu na tumecheza katika ubora. Huwezi kumlaumu kocha wetu kwa sababu mchezaji wako hakuingizwa. Sio sawa hata kidogo, sio heshima. Hajamtendea heshima kocha wetu. Kwa wakala wa mchezaji mkubwa kama Meddie Kagere amekosea big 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 time. Ningetamani kuona kungekuwa na clause fulani au kungekuwa katika zile zawadi zile za washindi. Sijasikia zawadi moja. Timu ambayo inakimbia mechi lazima kungekuwa na zawadi yake. Yaani unajua haiwezekani bingwa apate zawadi, mshindi wa pili mpaka mshindi wa 16 amesikia na zawadi. Kwa nini kusiwe na kijizawadi kwa timu inayokimbia mechi kwa kutegemea kikanuni fulani? Ingekuwa angeweka hata milioni 2. Hii itaboost au itaongeza morali kwa watu ambao wanapenda kukimbia kimbia.